Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja kutoka nyumbani.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
Ijumaa ya tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2020 kumetolewa tuzo za HiPipo ama HiPipo Music Awards. Hizi ni tuzo ambazo zinatolewa huko nchini Uganda, na mwaka huu ilikuwa ni muhula wa 9 tangu tuzo hizi zianze kutolewa. Zilianza kutolewa kwa mara ya kwanza mwaka 2012 na ilikuwa tarehe 26 ya mwezi wa 5. Kwa hivyo wanatimiza miaka 9 tangu utoaji wa tuzo hizi uanze rasmi. Na tuzo hizi zilianzishwa kwa lengo tu la kusherehekea mafanikio ya wasanii mbalimbali kutokea hapa Afrika, ikiwa ni sehemu tu ya kuonesha kazi yao kubwa ambayo wanaifanya kupitia muziki. Sasa kwa mwaka huu zimeweza kutolewa tarehe 29 ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa mwezi wa 5 kama nilivyokufahamisha hapo mwanzoni. Kulikuwa kuna vipengele kadhaa ama categories ambazo zimeainishwa mgawanyiko wa washiriki pamoja na nafasi ambazo wanashindania. Kulikuwa kuna kipengele cha Africa Song of the Year, kwa maana kwamba wimbo wa mwaka wa Afrika. Wimbo ambao umeshinda ni Party After Party wa Big Trill. Lakini nyimbo zingine ambazo zilikuwa zinashindanishwa hapa ni pamoja na Inama ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Fally Ipupa. Kulikuwa kuna Mafia, wimbo wa kwake Mohamed Ramadan, lakini Baby wimbo wa kwake Joeboy, SMA wimbo wa Nasty C, Blow My Mind wimbo wa Davido akiwa amemshirikisha Chris Brown, Killing Them wimbo wa kwake Burna Boy akishirikiana na Zlatan. Lakini vile vile kulikuwa kuna Joro wa wimbo wa kwake Wizkid, na wimbo ambao umeshinda kama nilivyokueleza ni Party After Party wa kwake Big Trill. Huu ni wimbo maarufu sana, Party After Party, si unaupata?
Yes, naujua.
Sawa, kulikuwa kuna kipengele kingine cha Best Song from Francophone Africa, na wimbo wa Innoss'B Yope, kwa maana ya original sio remix, ndio umeweza kushinda kwenye kipengele hiki. Alikuwa akishindana vile vile na wasanii kama Fally Ipupa pamoja na watu wengine wengi. Kuna kipengele kingine cha Best Song from Western Africa, kwa maana kwamba wimbo bora kutokea pande ama kanda ya magharibi. Kulikuwa kuna Killing Them ya Zlatan na Burna Boy, Tiwa Savage, 4999, Ololo ya Stonebwoy na Teni, Lucky ya kwake Sarkodie na Rude Boy, Audio Money ya kwake Rude Boy, Risky ya Davido, Joro ya Wizkid, na wimbo ambao umeweza kushinda ni Baby wa kwake Joeboy. Na kulikuwa kuna kipengele cha wimbo bora kwa kanda ya Afrika, Afrika ya Kusini, kwa maana Best Song from Southern Africa. Wimbo ambao umeshindwa ni Chuana ya kwake King Monada. Alikuwa akishindana na akina Nasty C na wimbo wake wa SMA, lakini Sho Madjozi na wimbo wake wa John Cena. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Song from Northern or Arabic Africa, kwa maana wimbo bora kutokea kaskazini mwa Afrika ama ile kanda ya Kiarabu, na wimbo ambao umeshinda hapa ni Mafia wa kwake Mohamed Ramadan. Kulikuwa kuna kipengele kingine cha Africa Fans Favorite Fresh Talent. Kuna wasanii kadhaa ambao wanashindanishwa hapa, na kuna Simi kutoka South Africa, kulikuwa kuna Innoss'B kutoka DRC Congo, Rosa Ree kutoka Tanzania, Nviiri the Storyteller kutoka Kenya, Vinka kutoka Uganda, Sho Madjozi South Africa, Teni Nigeria, Mbosso kutoka Tanzania, Joeboy kutoka Nigeria na Tacha kutoka Burundi. Na mshindi wa kipengele ama tuzo hii ni Mbosso Khan kutoka WCB hapa Tanzania. Lakini kuna kipengele kingine cha Kenya Best Act, kwa maana msanii bora kutoka nchini Kenya. Kulikuwa kuna Bensoul, Otile Brown, Nadia Mukami, Redsan, Masauti, Sauti Sol, Willy Paul, Ziki, Miracle Baby pamoja na Chris Kaiga. Hawa wote walikuwa wanashindana na mshindi hapa ni Otile Brown. Kipengele kingine ni Rwanda Best Act, na hapa aliyoshinda ni DJ Pius. Vile vile kulikuwa kuna kipengele cha Burundi Best Act, mshindi hapa ni Natasha. Kama utakumbuka, huyu ameshafanya wimbo ama kazi na Barnaba kutoka hapa Tanzania. Alikuwa akishindanishwa na wasanii kama Big Fizzo na wengineo. Kipengele kingine kilikuwa ni Artist of the Year, ambapo ameweza kushinda Eddy Kenzo. Alikuwa akishindanishwa na wasanii kama Spice Diana, David Lutalo, John Black, Sheebah Karungi pamoja na Fik Fameica. Of course hiki ni kipengele ambacho kilikuwa kinawashindanisha Waganda kwa maana ya kutafuta msanii bora wa mwaka kwa upande wa Uganda, na Eddy Kenzo ndo ameweza kushinda tuzo hiyo. Kulikuwa kuna kipengele kingine cha Best Female Artist ama msanii wa kike kutokea Uganda, msanii bora wa kike, ambapo Spice Diana, Vinka, Winnie Nwagi wameweza kushindwa mbele ya Sheebah Karungi, kwa maana ya mshindi wa tuzo hii ni Sheebah Karungi. Kipengele kingine cha Best Male Artist ama msanii bora wa kiume kutoka huko Uganda, Eddy Kenzo ameweza kushinda tena hapo. Alikuwa akishindana na Fik Fameica, David Lutalo pamoja na John Black. Kipengele kingine ni Tanzania Best Act, kwa maana ya msanii bora kutoka Tanzania. Alikuwepo Rayvanny, Nandy, Diamond Platnumz, Harmonize, Mbosso pamoja na VanessaMdee, na tuzo hii imeweza kuchukuliwa na Diamond Platnumz. Kipengele kingine kilikuwa ni East Africa Super Hit ama wimbo ambao umeweza kuhit Afrika Mashariki. Kulikuwa kuna Vazi ya The Ben, Extravaganza kwa Sauti Sol pamoja na Bensoul, Wamlambez ya Sailors, Party After Party ya Big Trill, Uno ya Harmonize, The One ya Diamond Platnumz, Tetema Rayvanny featuring Diamond Platnumz, yeah, Willy Paul featuring Rayvanny, Homba Homboka ya kwake DJ Pius, lakini pia That's For Me ya kwake VanessaMdee akiwa ameshirikiana na Distraction Boys. Na wimbo ambao umeweza kushinda katika kipengele hiki ni The One wa kwake Diamond Platnumz.
Yes, pongezi kubwa sana kwa wote ambao walitajwa kushiriki. VanessaMdee, tumemwona Rosa Ree, Nandy, umeona, lakini Harmonize vile vile. Lakini pia pongezi kubwa kwa ambao wameshinda sasa, Diamond Platnumz na Mbosso. Kwa upande wa Chibu sijashangaa sana kuona amechukua hii tuzo, sio mara ya kwanza, tunafahamu ukubwa wake, ni msanii mkubwa, amechukua tuzo nyingi sana, lakini pia anaendeleza kusema kuongeza idadi ya vikombe kwenye kabati lake, idadi ya tuzo kwenye kabati lake. Kwa hiyo hongera sana kwa Chibu, na tunaona amechukua tuzo mbili, ya kwanza ikiwa ni kipengele cha wimbo bora Afrika Mashariki The One, lakini pia akiwa kama msanii bora kutokea Tanzania. Lakini nimefurahi kuona Mbosso kuchukua tuzo hii kwa sababu ameshinda kipengele cha msanii mpya anayependwa. Unaona, unapata picha kwamba kwa jinsi gani mziki wake unafikia watu wengi. Umeona watu wanapenda mziki wao. Kuna wasanii wengi ambao ni wa level zake, lakini kwa nini yeye? Basi tayari mziki wake umekuwa ukifika sehemu kubwa sana. Na nimpongeze Chibu kwa kumtengeneza Mbosso, kumpa nafasi, na leo tunaona wote wawili, mtu na bosi wake, wamechukua tuzo wakiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo sisi huku ni furaha kuona wasanii wanafanya vizuri, wanachukua tuzo kama hizo, na hii pia inakuwa ni chachu kwa wasanii wengine kuongeza nguvu. Na ningependa kuona kwa wakati ujao tuzo hizi basi Watanzania wengi waingie, wengi wachukue nafasi kama hizi. Unajua mwisho wa siku muziki wetu ufike mbali, kila mmoja anaipeleka Bongo Flava duniani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na hongera kwa Mbosso, hongera sana kwa Diamond Platnumz.
Kitu ambacho natamani kukiona ni kwamba unajua hizi tuzo za HiPipo ni za nchini Uganda, yani kama ilivyokuwa Kili Awards hapa Tanzania, na wenzetu wameweza kumaintain hiyo kwamba tangu mwaka 2012 tuzo zinaendelea kutolewa mpaka leo, ukiwa huu ni muhula wa 9. Natamani kuona kwamba siku moja tuzo za Kili ama tuzo zingine zinarejea hapa Tanzania ambazo zitakuwa zinatupa heshima ama zinawapa heshima wasanii wetu kama hizi za HiPipo zinavyofanywa, kwa sababu zile ni tuzo ambazo zimeandaliwa maalum, though wanasema ni kwa ajili ya Afrika nzima, lakini kama zinatolewa Uganda tayari wao ndo wameandaa. Unaelewa vizuri. So na sisi vile vile hata tuzo za Kili zilikuwa zinaandaliwa hapa, lakini kuna wasanii wengine wa kimataifa walikuwa wanashinda vile vile. So binafsi nitafurahi kama kuna wadau ambao wataweza kutokea na kurejesha tuzo zetu za hapa nyumbani. Anyway, hongera sana kwa Diamond Platnumz, Mbosso, lakini Rosa Ree, Rayvanny, Harmonize, Nandy na wengine wote ambao wameweza kushiriki kutoka hapa Tanzania, lakini kuna Wakenya vile vile ambao wameshiriki, Sauti Sol, Otile Brown ambaye ameshinda vile vile, pamoja na Uganda, Rwanda, Burundi na nchi zote zile ambazo ziliingiza wasanii katika tuzo hizi. Lakini big shout out kwa Waganda ambao wameendelea kumaintain kuandaa tuzo hizi kwa kila mwaka na mwaka. Zina miaka 9 sasa hivi tangu zianze rasmi. Anyway, tuambie una mtazamo gani kuhusiana na tuzo hizi, share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.